Mdau wa Della Media Simulizi, moja kwa moja katika sehemu ya 10 ya simulizi ya Mama Mdogo, tuliishia pale ambapo Jamali amebaki akiwa na mawazo mengi sana, huku akiwaza kuhusu mama yake mdogo. Je, atakubali ombi lake au itakuwaje? Endelea kuwa nami ili uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea katika simulizi ya Mama Mdogo. Mimi naitwa Adela Kavishe, kama kawaida kwa udhamini wa Della Media Production naendelea kukuletea simulizi mbalimbali. Siku iliyofuata yapata saa 4 asubuhi, wakati baba yake akiwa kazini, Jamali alimfuata mama yake mdogo sebuleni ili aweze kuzungumza naye kuhusu swala la kupelekwa shule. Alipoingia tu alimkuta amekaa katika sofa akifuma kitambaa, kisha akamsalimia. Habari za asubuhi mama mdogo, alisalimia Jamal. Mama mdogo aliitikia na kusema, nzuri Jamal, umeamkaje? Jamali akamjibu, salama kabisa, hakuna tatizo. Moja kwa moja mama mdogo akaendelea kusema, vipi Jamal, mbona unaonekana mnyonge sana? Unaumwa au una matatizo gani? Jamali akamjibu, hapana mama mdogo, nina shida na wewe, wala mimi si mgonjwa. Moja kwa moja mama mdogo alishangaa na kuuliza kwa kebei, he, makubwa, na wewe huwa una shida? Haya, hebu sema una shida gani? Jamali akaanza kuelezea, unajua mama mdogo, mimi napenda sana kusoma na baba anaonyesha hataki tena kunisomesha. Tafadhali naomba unibembelezee kwa baba, alitamka Jamal huku akimtizama mama yake mdogo. Kwa upande wa mama mdogo alitabasamu kisha akasema, tatizo sio baba yako hataki kukupeleka shule, ila tatizo ni wewe mwenyewe hutaki kwenda shule, alisema mama mdogo huku akiweka kitambaa juu ya meza na kusogea kwa Jamal. Jamal akamjibu, hapana mama mdogo, mimi shule napenda sana. Kwa nini unasema mimi sitaki shule? Mama mdogo akaanza kuzungumza na kusema, kama unapenda shule usingekuwa unanikatalia ombi langu. Siku zote hizi nimekuwa nikikuambia kitu cha muhimu sana ninachokitaka kutoka kwako, lakini unanizungusha huku na kule. Hivi huoni kama unateseka bure kwa ujinga wako? Aliuliza mama mdogo. Jamal alinyamaza kimya kidogo huku akiangaliana na mama mdogo, na mama mdogo alitabasamu kimahaba kisha akaangalia chini kwa aibu. Jamali akasema, unajua mama mdogo, hilo ni jambo la hatari sana. Baba akigundua ataniua, alitahadharisha Jamal. Mama mdogo akajibu na kusema, usio mwoga kiasi hicho Jamal, hawezi kugundua kabisa, kwani tutafanya siri. Na isitoshe baba yako huwa anasafiri mara kwa mara, na je atajuaje? Hawezi kujua, alisema mama mdogo. Jamali aliinamisha kichwa chini akawaza kitu, kisha akashusha pumzi kwa nguvu huku akimwangalia mama mdogo kwa tabasamu na uso wa kukubali, na kisha akasema, sawa mama mdogo, mimi nimekubali ombi lako, ila nataka umwambie baba swala la mimi kwenda shule, nikasome shule yoyote ile, kwani wenzangu niliomaliza nao tayari wamekwisha anza masomo. Inaniuma sana, alisema Jamal. Baada ya mama mdogo kuona Jamali amekubali ombi lake, alisimama na kumkumbatia huku akimbusu mara kadhaa kwenye mashavu. Mama mdogo alikuwa kama mtu aliyechanganyikiwa kimapenzi. Alishindwa kuamini kama Jamali amekubali, kisha akasema, hakuna tatizo Jamal, kila kitu kitakwenda sawa, yaani utasoma unavyotaka na kila kitu utapata, niamini, nakupenda sana, aliongea mama mdogo huku akimpapasa Jamal sehemu mbalimbali na kumbusu. Jamali aliendelea kuwaza, yote haya nayafanya kwa sababu sina namna, nitafanya nini? Lakini ipo siku yote haya yatakwisha, namwachia Mungu tu, aliwaza Jamal huku naye akimkumbatia mama yake mdogo. Jamali na mama mdogo hatimaye wamefungua ukurasa mpya wa maisha. Uhusiano wa mtoto na mama mdogo umekufa, bali sasa ni wapenzi. Je, nini kitaendelea katika simulizi hii ya mama mdogo? Usikose simulizi hii mpaka mwisho wake. Mimi naitwa Adela Kavishe.
Mtunzi wako wa simulizi mbalimbali. Kumbuka tu kwamba kupitia Della Media Simulizi unaweza kusikiliza simulizi fupi bure, lakini simulizi ndefu unapata nafasi ya kuweza kulipia shilingi 1000 tu. Nafurahi sana tunaendelea kuwa pamoja, na pia kwa wewe ambaye ndio ungependa kujiunga na Della Media Simulizi, karibu kwa kutumia namba 0784 00 6592. Karibuni sana.